Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameuhakikishia Umoja wa Ulaya EU kuwa miradi yote iliyoifadhili itafanyika kwa weledi na ufanisi mkubwa, huku akisema kuwa Tanzania itaendelea kuwa na ushirikiano wa karibu na umoja huo kwa ajili ya manufaa ya pande zote mbili. Kauli hiyo ameitoa jijini Dodoma leo Julai 4 ya mwaka 2023 kwenye hafla ya utiaji saini wa mikataba mitatu ya msaada uliotolewa na Umoja wa Ulaya yenye thamani ya euro milioni 179.35 sawa na shilingi bilioni 455.09 za Kitanzania na kupewa msaada wa bajeti ya serikali kiasi cha euro milioni 46.11 sawa na shilingi bilioni 117.036 za Kitanzania kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kutoka Umoja wa Ulaya.
I want to reaffirm the commitment of the government of the United Republic of Tanzania to continue working closely with the EU for the mutual benefits. And finally, I wish to reassure that the funded programs shall be implemented with diligence and effectiveness.
Aidha, amemshukuru balozi wa umoja huo nchini Tanzania Manfredo Fanti ambaye anakaribia kumaliza muda wake, akisema kuwa kufanya naye kazi kumezaa matunda, huku akimtaka kuendelea kuwa balozi mwema na mzuri.
Earlier today I had a chance to meet His Excellency Ambassador Manfredo Fanti, who is about to end his tour of duty as the head of EU delegation to Tanzania. We very much appreciate his outstanding leadership. He really did a good job. Working with Ambassador Fanti, with the European Union team in strengthening Tanzania-EU relations. We wish Ambassador Fanti the best of luck in his future endeavors, and please continue to be a good ambassador of Tanzania. Thank you so much.
Kwa upande wake, balozi wa Umoja wa Ulaya EU nchini Tanzania Manfredo Fanti amesema wanategemea mchango unaotolewa na umoja huo utaleta chachu katika maeneo yenye kubeba fursa za kukua katika ubunifu na usimamizi wa miradi. Aidha, amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake katika mabadiliko ya kisera yaliyolenga kuleta usawa wa kijinsia.
We hope that the EU grant contribution to Tanzania ambition can act as catalyzers in areas with the potential to bring in innovative growth opportunities. Given that such contributions are predictable because we commit over a period of 4 to 5 years, they may also help in planning of the country's development and favor adequate and additional allocations within the national budget. Your Excellency, as a conclusion to my remarks, allow me to come to a topic that I know is very close to your heart, the gender agenda. I congratulate you on the reform drive in this field. From school readmission policies to the formulation of the Generation Equality Forum program, your country is in the forefront of a new era for girls and women.